Bwana, naitwa Pacha Mondi, naangalia PTV Tanzania. Cha muhimu ni kubonyeza hapo subscribe hapo chini, mambo yanaenda.
Sema ni Pacha Mondi mwingine ama vipi?
Hamna blaza, hii swaga tu kwamba kila mtu anakuwepo nayo iswaga, au sio?
Bwana, siku chache zimepita, kuna jamaa amejitokeza kwenye mitandao na kusema kwamba ye ni moja ya kopi ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Jamaa umemwona ama umemfuatilia?
Ujamaa kiukweli nimemfuatilia sana hizi siku mbili tatu hizi, nimeona anavyoposti posti picha zake. Kiukweli yani ujamaa anazingua sana kiukweli. Yani mimi namwangalia sana anavyokuwa anavyoongea na binua binua mdomo kama eti anajifananisha na Mondi, kiukweli anazingua. Alafu kitu kingine, yani jamaa anazingua kweli. Yani kiukweli anazingua.
Kwa sababu jamaa ukimwangalia ule mdomo, jamaa kama Diamond Platnumz kabisa.
Hapana, kiukweli yani yule jamaa mimi naweza kuambia hajafanana na Diamond, ila labda ni masikio tu yale labda kidogo ndio yanataka kufanana na Diamond, lakini hizo zingine ni kiki tu, kwa sababu ujue kuna mtu anavyofanya kitu chake, anataka kutengeneza kitu chake, lazima apitie kwa mtu fulani ili atengeneze kitu fulani, au sio? Kwa hiyo ndivyo tu blaza.
Umemchunguza vizuri kabisa.
Vizuri sana na mwisho, yani hata leo hii asubuhi niko nampekua pekua sana huyo jamaa, niko namfuatilia sana.
Masikio.
Masikio na ni kweli yani siwezi kukataa masikio kafanana fanana na Diamond, ila vitu vingine ni anaiga tu kama mdomo anavyobinua binua yeye yani anavyoongea kisoga soga kama Diamond anazingua kiukweli yani.
Mbona watu wanakuambia jamaa kabisa kafanana na Diamond Platnumz?
Hamna, au nao huwa nao na hawajui kuangalia, naweza kukwambia kwa sababu ujue unavyomfuatilia mtu lazima ujue hitimisho yake ni nini, au sio? Lakini au wengine wamekurupuka tu kumwangalia tu kwa sababu jamaa kwa sababu kavaa kitu fulani wakamwona kama hivyo kafanana na Diamond, ila hamna chochote.
Hamna chochote.
Hamna chochote.
Kwa sababu jamaa anakwambia hata babake Diamond Platnumz jamaa ameappreciate kwamba jamaa kafanana na Diamond baadhi ya vitu fulani hivi, ila kasoro mdomo na masikio.
Hilo mimi siwezi jua, kama hilo mimi siwezi jua kiukweli. Hivyo tu.
Lakini kwa sababu jamaa inaonekana jamaa akipita mtaani hapa Dar es Salaam, akipita mitaa mbalimbali jamaa anamuita Mondi.
Ujue nikwambie ni kuna mazingira tayari kashagitengenezea, na ndio maana anaitwa Mondi. Tayari kuna mazingira kashagitengenezea kwamba yeye ni yani mdogo wake Mondi au namna gani, na kuna mazingira tayari kashatengeneza, na ndio maana njiani hata akipita watu wanamuita oh Mondi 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 Mondi, kutokana na mazingira, kwa mazingira tayari mwenyewe kashatengeneza mbele. Na wewe kuna kitu tayari anakitafuta, yani kama ni kiki sio kiki, mimi sijui.
So unavyomuona unadhani kitu gani ambacho ameshajitengenezea na mpaka anamuita Diamond Platnumz?
Mpaka hicho kitu ambacho ameshakitengenezea, ina maana yule anatafuta umaarufu, lakini sasa umaarufu alivyoutafuta umaarufu anataka kupitia nyuma kwa Diamond. Na ndio maana akatafuta umaarufu, ndio maana mpaka watu wanamuita oh Diamond sijui nini na nini, ndio kama hivyo.
Kwa sababu ukiangalia jamaa anakwambia yeye ni kwamba alianza kufananishwa na Diamond Platnumz tangia miaka kadhaa iliyopita.
Sasa kama ameweza kufananishwa na Diamond toka miaka iliyopita, kwa nini asingesikika hiyo miaka ya nyuma kaja kusikika saa hizi na Diamond kashakuwa ni superstar mkubwa?
Kwa jamaa kama
Kijamaa kweli anazingua. Yaani anazingua kabisa.
Una uhakika?
Yaani na uhakika 100% anazingua. Tena yani mimi ningemuona hata saa hizi hapa na ningemwambia kabisa kwamba bwana
Na jamaa anatamani kabisa kwamba angekutana na mwanamuziki Diamond Platnumz aweze kuonana ili aweze kuzungumza mambo mawili matatu. Jamaa anaweza kupata nafasi ya kumuona Diamond kweli?
Kupata nafasi kiukweli, yani kwa sababu mimi ninavyomjua zile pilika pilika za ule jamaa, kumuona itakuwa ni ngumu sana, na hata kama sio leo, hata kama wataonana lakini sio leo. Wala sio leo au kesho kutwa, ni yani itachukua muda sana.
Lakini tumeona vijana wengi wanapenda kujifananisha na mwanamuziki Diamond Platnumz. Yaani hawataki kabisa kujifananisha na Alikiba, Harmonize, Rayvanny. Unadhani hii inatokana na nini?
Hiyo kutokana ujue muonekano wa mtu, au sio? Yule kashakuwa ni msanii mkubwa. Kwa hiyo ni anafahamika. Kwa ule ustaa wake ndio watu wamechukulia kwamba tayari nini? Hebu ndio najifananisha na mtu fulani na fulani kwa sababu ni mtu fulani yuko sehemu, yuko ngazi fulani, umeona? Kwa ni kitu kama hicho. Na ndio maana watu wengi wanakuwa wanajifananisha na Diamond kwa sababu Diamond ni mtu fulani ambayo ni mtu wa juu. Unaelewa? Yaani yule ni star, ni superstar, yani East Africa hadi yani kimataifa tuseme. Hivyo.
Kwa hiyo Mondi, kwa mfano kama Mondi akihitaji labda kuonana naye labda ampe support hivi kwamba jamani, moja ya kijana ambaye anamappreciate Mondi, hawezi kumpa support Diamond?
Sidhani kama anaweza kumpa nafasi kwa sababu kuna mwaka fulani ilikuwa 2003 kuna kijana ambao Kibango alikuwa ametokea naye alikuwa amefanana na Mondi, ndo huyo alichukua tuzo ambaye namjua mimi. Tena tunakaa naye hapa hapa mtaani.
Alichukua tuzo.
Alichukua tuzo kabisa mpaka Mondi akawa anamposti, wakina Ruge akawa anamposti, ndio vitu kama hivyo.
Wamefanana kabisa na Mondi.
Wamefanana na Mondi kabisa.
Lakini huyu jamaa kazingua.
Huyu jamaa kazingua. Yaani kazingua sana tena, kazingua sana tena, yani mimi namuomba kabisa asiendelee kumharibia jamaa CV. Namuomba. Sawa kabisa.
Anamharibia Mondi.
Anamharibia Mondi kabisa, yani anamharibia Mondi kabisa, yani hata anavobinua binua midomo wake, yani mimi pale ndo ananiacha hoi kabisa.
Una uhakika?
Yaani na uhakika 100%.
Jamaa anaweza kawa anakusikia sasa hivi, labda anaweza akakutafuta hivi mkazungumza kwamba jamaa, mbona kama unanipotezea riziki hivi.
Hapana, sio nampotezea riziki. Umeona bwana, yani kila kitu jue komaa upate cha kwako, lakini usipite kwenye mgongo wa mtu ukajua unatafuta kitu fulani na kwa sio vizuri, kwa sababu unakuwa unamharibia mwenzako kitu fulani ambacho mwenyewe anakifanya. Umeelewa? Kwa hiyo ni bora kama unatengeneza kitu chako kitengeneze mwenyewe, kibrandi mwenyewe na yani uweze kukibeba mwenyewe na ufike alipofika huyo jamaa.
Kwa hiyo brand mwenyewe aache
Ajibrand mwenyewe, acha yani kuskendo skendo za kipumbavu pumbavu. Hii skendo kila mtu anafanya hizi skendo. Kwa hiyo yani vitu vingine ni utoto kabisa. Kwa hiyo afanye kitu ambacho kinajeleka kitambrand yeye, aonekanike yeye ni mtu fulani. Asijifananisha eti mimi ni Diamond. Hapana, ni kitu ambacho haiwezekani kwa sababu yule ni Diamond na yeye mwenyewe ana jina lake na sijui mimi simjui anaitwa nani. Umeelewa? Kwa hiyo hawezi kujifananisha na vitu kama hivyo.
Sababu jamaa sasa hivi anakuambia ataanza kuvaa kama Diamond anavyovaa.
Hiyo ni yeye. Huo ni muonekano wake kwa sababu yani tuseme ule jamaa, yani mimi mpaka saizi nilichoelewa yani kama anamkubali Diamond. Yani anamkubali Diamond. Yani ninaweza nikasema hata ni shabiki wake kabisa kutokana na mazingira, kwa sababu mavazi ujue mtu sio wenyewe vijana huko mtaani huko. Yani kuna mtu anasema ah bwana Diamond kwa nyimbo fulani kavaa hivi na hivi, da mwenyewe naenda kununua zile nguo kama alivyovaa Diamond. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu.
Jamaa anakwambiaje bwana, mimi sasa hivi nitakuwa navaa nguo za Mondi. Mondi kama kavaa nguo ya 500,000 basi na mimi nitakuwa nakomaa napiga nguo ya 500,000.
Inawezekana kwa sababu kipato mimi sijui anapata shilingi ngapi. Kwa hiyo kipato chake kama inawezekana, inawezekana kufanya kitu kama hicho. Lakini kama una uwezo wa kupata kile kipato, huwezi kufanya kitu kama hicho. Alafu kuna maisha kabla ya siku nyingine. Huwezi kununua nguo ya 500,000. Msanii mwenyewe hawezi kununua nguo ya 500,000. Basi ni mazingira zingine ambayo wanatengeneza tengeneza tu ya kupata jina liendelee kukua jina lake. Umeelewa? Mtu ambaye anajielewa hawezi kununua nguo 500,000. Ni wachache sana wananunua nguo 500,000. Umeelewa? Zile ni skendo tu kwa sababu zile ni TV ambazo zipo tu kwa sababu zinafanya vitu fulani na vina boost mambo yawe makubwa.
Lakini siku zote unakwambia bwana, kiki ndio zinamtoa mtu. Wewe unalizungumziaje?
Kiki inawezekana yani kwa namna nyingine ama yani kwa namna nyingine au nini? Inawezekana kwa sababu ujue kila mtu anavyokitengeneza. Umeelewa? Nikwambie kitu moja. Kiki inaweza ikakutoa au isikutoe. Ukizidisha kiki sana yani haitakutoa, lakini ukiwa na kiki ambazo hazieleweki zile zinaweza kutoa kwa sababu yani hujazoea kile kitu. Umeelewa? Ni kwa muda mchache sana ambao unakifanya na kinatendeka au kisitendeke, au sio? Kwa hiyo ni kila mtu na mazingira yake tu. Ndivyo.
Jamaa naye sasa hivi ameshaanza kuvaa heleni kama Mondi anavyofanya.
Kama unataka kiki yako, tafuta kiki yako, fanya kitu chako ambacho unakiona kabisa kitakubrand wewe ukaonekanika uwe mtu fulani na jina la kipekee yako, sawa?
Bwana, mnaitwa Pacha Mondi, naangalia PTV Tanzania. Cha muhimu ni kubonyeza hapo subscribe hapo chini, mambo yanaenda.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.